Tongaren hamjambo? Tongaren mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo watu wa Tongareni nione. Basi si mimi nilikuwa hapa juzi, mkanipatia amri, mkasema nitafute Manueta na nitafute Man Madividi, tutafute kolabo ndio tuunde serikali pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, hii kolabo inatosha ama haitoshi? Kolabo ya UDA na Ford Kenya na ANC inatosha ama haitoshi? Inafaa haifai? Itashinda haitashinda? Watu wa hapa Tongaren, mnakubali tutengeneze kolabo ya UDA, Ford Kenya na ANC? Mnasema tutengeneze kolabo ya Kenya Kwanza? Hebu nione wale wanasema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Nataka msikie hivi. Sisi tumeungana, chama ya UDA, chama ya Ford Kenya, chama ya ANC, tumetengeneza kolabo ya Kenya Kwanza. Na tumetengeneza hiyo kolabo kwa sababu tunataka kuondoa siasa ya kisirani, siasa ya ukabila, na pia tuwakomeshe wale wachache ambao wako na kiburi na madharau, wanafikiria wanaweza kuteka nyara nchi yetu, watuamulie siasa, watuamulie mambo ya uchumi na watuamulie maisha yetu. Tumesema safari hii kila Mkenya atahesabika. Watu wa Tongaren tunaelewana? Tunaelewana? Mkituona tukisimama hapa, hii kolabo yetu iko na wabunge tayari 180 na tumekubaliana kura ya Tongaren mwaka huu itatengeneza serikali. Watu wa Tongaren tunaelewana? Kura ya Bungoma this year itaunda serikali. Nyinyi mko tayari? Mko tayari tuunde serikali pamoja? Na ndio tumekuja hapa tuwakubaliane na nyinyi. Kuna watu wachache, si mnasikia Weta alisupport ile mtu ya kitendawili, si Musalia alisupport mtu ya kitendawili, si mimi nimesupport mtu ya kitendawili. Huyo mtu ya kitendawili kama angekuwa mtu mzuri, si angeamua safari hii ya support sisi hata na yeye, ama namna gani? Na mimi wacha niwaulize nyinyi watu wa Tongaren, hata nyinyi mkipima kwa macho yenu, huyo mzee wa kitendawili bado anaweza kuongoza taifa kweli? Mkimuona ako na uwezo ya kuondosha taifa kweli? Ako na uwezo ya kuendesha Kenya hii ya madeni mingi na hii ya changamoto nyingi na hii ya vijana mamilioni hawana kazi? Huyo mzee ataweza hii kazi kweli? Ndio tunawaambia wale watu ambao wanataka kutuadaa, wanataka kututapeli, ati wanaunga mkono huyo mzee. Sio ya kwamba wanataka huyo mzee aongoze kwa sababu wanajua hawezi. Wao wenyewe wanataka kuongoza wakiwa nyuma ya huyo mzee, watutapeli, alafu waendelee kutukalia na waendelee kutuamulia. Lakini tunawaambia mwaka huu mtajua hamujui. Watu wa Tongaren tunakubaliana? Ati wameketi kule Nairobi watu wachache, ati kwa sababu wako na pesa na influence, ati wanataka kupanga sisi ati nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, kuna watu mmetuma Nairobi ati waende wapange nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Mmetuma watu kwa hoteli? Kuna ofisi mmetuma watu waende wapange? Wale ndio watasema ama nyinyi? Wale ndio wataamua ama nyinyi? Nyinyi ndio mtaamua. Kwa hivyo wale wanajifanya wataamua Nairobi, mnawaambiaje? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Ati Tongaren mnasemaje? Ati Tongaren mnasemaje? Na Bungoma mnasemaje? Mnasikia kuna watu wengine wachache ati wanatumiwa ati kutugawanya. Hawa watu wametengenezewa chama. Mimi nauliza nyinyi, mkiona huyu mtu wa kwenu hapa Huyu Eseli na Eugene wanaweza kutengeneza chama? Wako na uwezo ya kutengeneza chama? Hii ni watu wametengenezewa chama, ni kibaraka ya mtu ya kitendawili. Mimi nawauliza hawa wangwana, wacheni ukora. Kama nyinyi ni wanaine kamili, kwendeni ODM, msimame ODM na mtu wenu bwana kitendawili, ndio mkutane na sisi hapa Bungoma. Wacheni kujificha kwa chama ya ukora ati DAP. Hakuna chama inaitwa DAP, hiyo chama ni ODM. Hawa wanaume, they must be men enough to stand up and say they are in ODM so that we can face them mundu humundu. Ama mnasemaje watu wa Tongaren? Tunaelewana? Tutatembea pamoja? Na ndio tumekubaliana, mkiona Weta, mkiona Musalia, hapa tuko na Gachagua, hapa tuko na Alice Wahome, hapa tuko na Aden Duale, tuko na wabunge 180 na tumeamua Kenya hii mwaka huu tutapiga kura tumalize ukabila. Tutapiga kura tuondoe kiburi na madharau, tutengeneze Kenya ya usawa. Watu wa Tongaren, mtaungana na sisi? Mtaungana na sisi ndio tutengeneze hii serikali pamoja na nyinyi? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Na tumekubaliana mambo manne. Ya kwanza, tumekubaliana hawa vijana. Hawa vijana, vijana muko? Vijana muko? Tumesema hatua yetu number one, priority number one, mwaka huu tunaweka bilioni 50, bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Priority number one. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, hawa vijana hawa si ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, diploma na degree, lakini saa hizi hawana ajira, si ni kweli? Tunasema kabla wale wanatuambia tupange kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi, mwaka huu the first priority tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mnatuelewa watu wa Tongaren? Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Hata kama wewe mtu ya Tongaren hapa biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kupanga ili biashara yako kidogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na tunasema biashara 80% ya Kenya inafanywa na hawa watu wa chini. Hawa watu wa chini hawa, mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, mtu ya soko hapa, ndio wanaendesha uchumi ya Kenya 80%. Lakini shida ya hawa vijana, hawa wafanyabiashara wa chini hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa bank, hawana security ya bank. Wakitaka kukopa pesa ati wanakopa kwa Fuliza, wakitaka kukopa pesa wanakopa kwa Shylock. Ndio sababu hawa wananchi wengi wafanyabiashara wadogo wadogo tayari wameorodheshwa kwa CRB kwa sababu ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikisema wale watu wako kwa CRB kwa hii mkutano waweke mkono juu nione. Unaona sasa hii dunia, kila mtu hapa ako kwa CRB karibu. Na ni kwa sababu ya nini? Ya madeni. Sisi tunawatangazia tukiwa Tongaren ya kwamba mwaka huu, nataka msikize vizuri, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, muweze kupata mahali ya kukopa pesa bila ya kulipa interest, bila ya kuulizwa security, ndio tuinue biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Tongaren, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, kuna makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini? Kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda alipi ushuru? Kwani mtu anauza kiosk hapa alipi ushuru? Kwani ule mtu wa saluni alipi ushuru? Tunasema mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu ya chini, ndio tutengeneze Kenya ya usawa, tuwache madharau. Watu wa Tongaren, tunaelewana? Mnatembea pamoja? Na tumesema hivi, hiyo bilioni 50 hauwezi kwenda kutafuta Bungoma kwa county, hauwezi kwenda kwa constituency, tutalete hiyo pesa mpaka kwa wodi yako. Wewe kijana, kama unataka bodaboda, unaenda kwa wodi yako, unapatiwa 100,000, unalipa bodaboda na baadaye utalipa hiyo 100,000. Sio kama saa hii una